We maximize your potential.
Sasa bwana, mimi nilikwambia leo bwana nitakusogezea comment za wadau wanaofuatilia muziki, lakini pia wapendelevu wa mama kwa rika tofauti tofauti, mama, baba na vijana. Lazima tupate komenti zao kutokana na neno ambalo lilitoa Nyagomani la kusema kwamba nilikuwa sijaoa, leo ndo nimeoa. Sasa baada ya kumtambulisha Dogo Zuu, niko na mama hapa, nataka tusikilize maoni yake, wewe pamoja na mimi. Mama, ulivyosikia hili neno baada ya kuona zile klipu za Nyagomani, ulijisikiaje kwanza?
Kwa naweza sema nashukuru sana kwa kuniuliza kauli kama hii, maana mimi sikuagi mpenzi sana wa kufuatilia mambo za watu. Mimi nakuaga hapa, kazi ikipatikana nipige kazi basi, lakini kwa hili naligusia kwa sababu mimi namshangaa sana Nyagomani, yaani mimi kama mwanamke namshangaa sana, maana tunajua Nyagomani alioa mke wa kwanza, kama waliachana, kama bado wako naye sijui juu, maana mimi sikuagi mpenzi wa kufuatilia mambo mambo Ehe.
Basi okay. Okay. Unamshangaa. Wa kufuatilia mambo bado hajaachana, ako naye.
Akaoa mke wa pili, najua mpaka hivi wako naye.
Yeah, wapo.
Sasa naweza nikasema huyo Dogo Zuu kama ni watatu. Sasa mi najiuliza sana, najiuliza nakosa jibu, huyo Dogo Zuu ana nini
Dogo Zuu ana nini?
mpaka Nyago afike kusema maneno kama hayo?
Dogo Zuu ana nini?
Namshangaa sana mpaka leo sipati jibu,
Bado hujapata jibu, labda ndo amempenda yule.
sijapata jibu, lakini naweza nikasema Dogo Zuu anajidanganya, Dogo Zuu anajidanganya, bado hajapata mwanamme.
Dogo Zuu anajidanganya.
Unajua sisi mimi ni Mbembe, Mbembe kabisa wa baba na mama, unasikia?
Sawa.
Sisi Wabembe tunakuwaga na kauli moja tunasemaga ate apikwa male nobe to abe endalala mbeshi ocho upika.
Okay.
Na najua Mkongomani au Mbembe hivi navyoongea hivi aishanielewa kama mimi naongea ni kwa hiyo naweza sema Dogo Zuu anajidanganya, asipoteze muda wake.
Ameelewa.
Maana nasikiaga mimi sikwagi nani wa kuongea ongea maneno ya kusikiliza maneno ya watu, lakini kuna siku moja nilisikiaga kuna mtu aliniambiaga asema kama muwale wake watatu wa Nyagomani kuna mwanamke wake huyo mmoja alikuwaga mwanamuziki kwanza kumzidi hata Dogo Zuu, yaani Dogo Zuu afiki hata robo.
Mmoja. Alikuwa na mke mwanamuziki na naye, sio kwamba alikuwa naye, yupo.
Anaye.
Anaitwa Shani Bebe Star.
Yaani yeye Dogo Zuu aingie hata robo, lakini Nyagomani alifanyaga kumuoa tu, huyo dada akazimika, mpaka leo watu hawamsikiagi tena. Kwa hiyo ye Dogo Zuu asijidanganye juu anaimba, aisha kuwa star, watu wanamsikia, aisha kuwa na mashabiki na hivyo gisa anavyokutana na Nyagomani ajidanganya, si hapa sasa nilikuwa na mimi sijapata mwanaume nimpata mwanaume. Uongo. Asipoteze muda wake. Yeye ajue uko naishi na Nyagomani. Nyagomani kuna vitu anavyovitaka kwa Dogo Zuu na sio kimapenzi au sio tuseme ase Dogo Nyagomani ana mapenzi kwa Dogo Zuu, uongo.
Ya zake.
Maana mwanaume akikataa mwanamke aishazaa na watoto wawili watatu, anamkataa na wale watoto anawaacha hivyo, na ndio mtoto wake wa damu alimtoa tumboni kwake, lakini anamuacha hivi, anaenda hivi, anahangaika kuna mamake kama tena anahangaika. Kisha wewe mwanamke hujazaa naye, ajui mlitokea wapi, mlikutanana tu kwenye mziki, ndio useme asia na mapenzi na wewe, uongo. Pale kama anamng'ang'ania Dogo Zuu, kuna kitu anatafuta kwa Dogo Zuu. Sio sana ikana Dogo Zuu ase ana mapenzi sana na Dogo Zuu. Dogo Zuu anajidanganya.
Okay.
Yaani bado kazi anayo yeye, atafute mwanaume sahihi wa kuishi naye, sio Nyago.
Okay.
Nyago anaishi naye ni kikazi tu, akaona atamuweza amwingie kimapenzi, juu anajua sisi wanawake ni wadhaifu sana kwenye mapenzi. Unaona, lakini hapo naweza nikasema Dogo Zuu anajidanganya, ye sio kitu. Maana Nyago alishakutana na wanawake zaidi ya Dogo Zuu, lakini aliachanaga nao. Yeye ni nini? Yeye ni nani?
Sawa mama, wewe kama mama ni mzazi, una watoto wa kike lakini wa kiume, limetokea hili tukio, tungependa tupate ushauri wako kumshauri Nyago pamoja na Dogo Zuu kutokana na ile ambalo amelifanya.
Yaani mimi naweza nikagusia hapo. Nyago alifanya vibaya, Alifanya vibaya Kwanza ingekuwa hata mimi ni mama yake Nyago.
Alifanya vibaya.
Ningigusia hapo. Tunaweza tukasema kwa upande mmoja, tuseme kwanza mfano kweli huyo Nyago amempenda Dogo Zuu mapenzi ya kweli. Na yeye anajua sana wanawake kama ni karibu watatu. Mwanaume wa busara. Angeenda hivi kusimama nani kwenye watu anaenda anasema oh, mie nilikuwa sijaoa hapa sasa nimeoa. Hapana. Anasema hivi wale wake zake watatu wapo nyuma wajisikie haje. Na huyo nani Dogo Zuu ni mwanamke kama wale. Dogo Zuu hana chochote, ni wa kawaida. Nasikia?
Nakusikia.
Mwanamke nani mwanaume mwenye akili angekaa chini tu, kama ni mapenzi, kama anampenda Dogo Zuu angeweka tu kwenye nini, kwenye roho yake. Sasa naongea kwenye watu hivyo kila mtu asikie kama kweli yeye wale wanawake alikuwa hajaoa hivi sasa ndo ameoa. Kweli? Mwanaume wa busara angekaa tu kimya. Unaona? Wewe mzee. Kipindi cha nyuma hapo. Nilikuwa na babu yangu.
Wewe unafanya mwenzako nini?
Babu yangu ashakufa, alikuwa na wanawake sita.
Sita.
Sita. Lakini mpaka gisi babu yangu alikufa sikujuaga, na mpaka wanawake hawakujuaga kama mwenye amependwa ni nani wala mwenye amekataliwa ni nani. Ilikuwaga ni siri ya nani?
Ya babu yako huyo.
Kwa hiyo ningiomba Nyagomani kama hata kweli anampenda Dogo Zuu, wale wengine hawapendi. Angeenda anasema kwenye watu hivi, angebaki tu kimya.
Angebaki
maana mapenzi na kuaga ni siri ya mtu. Yaani yeye hana kaba. Yeye Nyagomani hana kaba.
Labda nayo.
Yeye hana siri kweli.
Ana siri zake?
Hapana, hana siri. Mwanaume wa kukamilika hawezi ongea hivi kwenye watu na anajua na wanawake wanne. Kisha enda anasema mmoja ndo ameoa, mwingine yani wengine alishindikizwa. Hakuwatongoza wala wakupendana kama kisi waliopendana na nani na Dogo Zuu.
Walipendana, kila kitu walifanya kabisa
na watoto wakazaa. Sasa wewe unaweza enda kuzaa na mwanamke mpaka ukae naye watoto wawili watatu, wala mwikae miaka 5 6 na umpendi kweli. Aoni kama anamtapeli tu nani Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Anamtapeli na Dogo Zuu asijidanganye. Hakuna kitu pale, nani Nyagomani anamtumia tu.
Anamtumia.
Kwanza ningekuwa ni mie ni Dogo Zuu. Mie kuona ndio anaongea vile ningikaa kimya. Ningikaa kimya. Ningianza angalia namna gani ya kuishi na mtu
kama ule.
Yani pale naweza nikasema ana mapenzi. Anamtumia tu.
Sawa. Maoni yako imekuwa kwamba ni Nyagomani ameamua kumtumia Dogo Zuu.
Anamtumia tu kwenye kazi zake, ana mapenzi na Dogo Zuu.
lakini Okay. Sawa. Mama, la mwisho kabisa niombe uongee na mashabiki zako na watu wanaokufahamu, waambie unafanya kipi, lakini pia kile ule ujumbe ambao unatamanigi kuwafikishia kupitia TV wafikishie na saa hii.
Yaani mimi naweza nikasema asante kwanza mashabiki yangu. Yaani na sina chochote cha kuongea ila nasikitika sana. Nasikitika sana kufuatana na vitu vyenye Nyagomani kwa nenda naongea. Yaani na sababu ya mimi kusikitika ni kufuatana na wale wanawake zake wale watatu.
Wale watatu wa mwanzo.
Yaani mimi najikamata najiweka kama Mmoja wao.
mmoja wao.
Yaani wewe Nyagomani aliongea neno
Okay.
Maana mashabiki zangu wananijua. Mimi sikwagi mshabiki wa kwenda na ongea maneno Wala unikute mimi niko mtandaoni niende na dadisi mtu maisha yake, huyu yuko hivi, huyu yuko wala naweza nikasema ukweli kama nyinyi ni mnakuwa mnasema ukweli.
ya watu.
Yaani ndo mara yangu ya kwanza kusimama kwenye kamera kuongea maneno ya mtu.
Okay.
Lakini kama nilifika mahali ya kuongea hivi najisikia roho aliongea
vimekuuzi.
Vimeniuzi.
Okay.
Yaani kama wale wanawake watoto na wake kama ni watoto wangu hivi, kama ni wadogo zangu. Yaani aliongea vibaya.
Aliongea vibaya.
Nikasema mashabiki jamani, tunashauriana. Sio kila kitu kwenye mtandao, sio kila vingine mweke siri.
Sawa bana. Na wewe mdau unayetufuatilia kupitia kamera za Michael Bella Media na mic zetu, tunaomba dondoshe komenti yako. Unalipi mpaka hili? Maana na mimi hapa ndo nimeweka nukta bwana. Si tuendelea tena kutafuta komenti ambazo umezisikia zimetosha. Mimi ni Adani, ulikuwa nami toka mwanzo na mpaka sasa. Nyuma kamera wameshiriki watu wengi sana akiwemo The Boy Promoter, lakini pia Brother G. Hii ni Michael Bella Media, endelea kutufuatilia kwa wakati wote. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.